Maadhimisho ya sherehe za Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Songea ambazo zimefanyika katika kata Ruvuma Manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, ambapo wazazi wakutana kujadili changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili jamii.
Kwamba saizi naona watoto wengi, ina maana elimu inakuwa chini, lakini tumegundua jambo moja ya kwamba baba, inawezekana na mama mna ugomvi au mmetengana. Kwa hiyo kutengana kwa nyinyi basi kusimnyime mtoto haki. Baba ukiwa umetengana na mama, sawa, mtoto ana umri wa kuishi na mama, na kama umri wa kuishi na mama umeisha, basi baba inabidi mchukue mtoto ukaishi naye, mpe elimu kwa kushikamana na mama yake ambaye ni mke wako. Lakini akina baba tunachokuja kukifanya kwamba tunamwachia mama mtoto, ina maana kula anajua mama na mambo mengine yote anajua mama. Baba tangia umekaa.
Akiwa kwenye maadhimisho hayo, mjumbe wa Baraza la Wazazi Taifa Comrade Emilian Mbawala amewataka wazazi kuhakikisha wanashiriki kikamilifu uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kuhamasisha wananchi kujitokeza na kwenda kujiandikisha katika daftari la mpiga kura, huku akiwakumbusha wazazi na wana nafasi ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi pale muda utakapofika.
Lakini maana ya kauli mbiu hii kuwa mstari wa mbele ni nini? Moja, kuwa mstari wa mbele katika maana ya kupiga kura. Tujitokeze wazazi, pamoja na kuhamasisha wengine waende kushiriki kwenye zoezi kwanza la kujiandikisha, lakini itapokuja wakati wa kupiga kura hatuwezi kupata ushindi kama kura hazijapigwa. Kwa hiyo wazazi, twende tukapige kura. Lakini kingine, wazazi tushiriki kwenye kugombea nafasi za uongozi kuanzia ngazi ya shina mpaka kwenye halmashauri za vijiji, ili basi wazazi tusiwe na sehemu ya kulalamika. Tunaenda kushiriki kukirudisha chama chetu kwenye hatamu. Mimi naomba wazazi wenzangu tujitoe mstari wa mbele kwenda kuhakikisha kwamba chama chetu kinaenda kushinda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Lakini pia mwakani kwenye uchaguzi mkuu tunaomba wazazi mjitokeze kwenda kuhakikisha kwamba chama chetu kinashinda kwenye nafasi ya mafiga matatu. Kwa sisi viongozi tusiwe na ndimi mbili. Kwenye kusema ukweli tuseme ukweli. Mbunge, diwani, rais anapofanya kazi yake tuseme ukweli. Kila mtu ana mapungufu yake, lakini ni vizuri tukaendelea kutiana moyo kwa kuambiana ukweli na yale mazuri ambayo watu wanayafanya tusiyafiche.
Mtaji wa kwanza wa Chama cha Mapinduzi katika kushinda uchaguzi ni kuwa na wanachama wengi, ambapo katibu wa Chama cha Mapinduzi Manispaa ya Songea Comrade James Mgego amesema zoezi la usajili wa wanachama wapya wa chama hicho ni mpango namba moja katika wilaya ya Songea mjini. Hivyo ameagiza watendaji wa chama hicho kuanzia ngazi ya shina, tawi mpaka kata kuhakikisha wanafanya shughuli za kuwaingiza wanachama wapya.
Tumekuwa tukikutana na kupimana mara kwa mara kwenye utendaji. Hatutasita kuchukuliana hatua kwa wale ambao tunaona ni wazembe kuto kutimiza majukumu yao hasa ya kuongeza wanachama na usajili. Nimesema huo ndo mtaji wetu wa kwanza wa ushindi wa uchaguzi. Sasa kama nyie hamtaki kusajili, inaweza ikakukuta wakati wa uchaguzi we haumo kwenye nafasi. Niwaombe hasa hasa jumuiya ya wazazi, bado mko chini. Kama nilivyosema, wananchi wetu kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Songea wako 286,285. Wanachama wetu tuliowasajili mpaka leo tuko 32,000. Lakini jumuiya ya wazazi kati ya wanachama 32,000 waliosajiliwa nyie mko 3,000. Bado hata kwenye robo ya wanachama wote hamjafika. Na ukiangalia orodha yote ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi ni wazazi. Shida tu hamjawafikia na kuwasajili. Nitoe maagizo kwamba jumuiya hasa ya wazazi kuanzia matawi, kata mpaka wilaya mjitathimini. Hizo nafasi mlizonazo ni dhamana. Tunahitaji wazazi wote waweze kushiriki uchaguzi wakiwa wamesajiliwa ili waweze kushiriki vizuri uchaguzi unaokuja wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu.
Kata ya Ruvuma ni moja kata za manispaa ya Songea ambazo zimepokea miradi mingi ya maendeleo, ambapo diwani wa kata ya Ruvuma Mheshimiwa Isa Bakari Telela amesema kata hiyo imepokea miradi ya sekta ya elimu, afya, maji na barabara. Hivyo anamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta miradi mingi katika kata hiyo.
Tunaanza kwenye eneo la elimu ambapo Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye shule yetu ya msingi ya Juhudi kwa kipindi hiki cha miaka mitatu ametujengea madarasa 4 na vyoo matundu 22 Kwenye eneo la shule ya Juhudi pekee. Hakuishia hapo. Kwenye eneo la shule ya msingi Mbrani ametujengea madarasa 6, mawili ni kwa ajili ya watoto wadogo na madarasa maalum kabisa na vyoo 6, na manne haya ni madarasa ya kawaida, lakini watu wanasukuma glass aluminium na mambo yanaenda vizuri. Hiyo ndio kazi inaendelea kufanywa na Chama cha Mapinduzi, lakini ndio kazi inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye eneo letu la kata ya Ruvuma. Ninaondoka kwenye eneo la elimu, tunaenda kwenye eneo la afya. Tukiwa tunaingia 2020, malalamiko makubwa yalikuwa huduma za kituo cha afya. Tuliwaomba wakazi wa Ruvuma, tukawaambia endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi, na kwenye eneo la kata ya Ruvuma endeleeni kuniamini mimi, kwa sababu mbio naziweza, nguvu ninazo, na bado kijana. Baada ya kunipa tu tashirikiana na serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi na watendaji wote wa serikali walioko manispaa ya Songea na wa chama kuhakikisha kwamba kituo cha afya kinafanya kazi vizuri na huduma zinaenda vizuri. Nikuhakikishie mgeni rasmi, hivi tunavyozungumza sasa, mambo pale katika kituo chetu cha afya yanaenda vizuri. Tuna maabara ya kisasa kabisa, akina mama sasa wanapata huduma zote pale, hadi huduma za upasuaji. Juzi tumeleta na mashine pia ya usingizi. Tulikuwa kwenye mahangaiko ya kumpata daktari kwa ajili ya usingizi na mambo yanaenda vizuri.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii pale Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.